Pale pale Mabibo, karibu na ile shule ya msingi. Na ule mjamaa akajifunza mambo ya ujenzi. Alipojifunza mambo ya ujenzi, akakuwa mjengaji mzuri sana, na serikali na hizi miradi mikubwa ikaanza kumpa kazi. Alikuwa ni mwaminifu kabisa. Akaanza kufanyia mradi mmoja mkubwa kwa miaka 30. Akaanza katumika na mradi huo, 40 anatenda nao, 50 anatenda nao, 60 anatenda nao. Alikuwa ni mwaminifu kweli. Unajua wajengaji wa siku hizi, ukiwa huko mjengaji huko hapa unisamehe, kuna wengi sana si waaminifu. Wanashika ile simenti wanaiweka ndani ya mchanga, jioni anarudia kama amesahau kitu, anabeba kale kamfuko anaenda. Siku hizi hata wanaweka simenti kwa boots zile mageti zile kubwa, wanamwona anatembea kama nani, kumbe ndani kuna kilo kama 5 za simenti ndani. Lakini ule mjamaa alikuwa ni mwaminifu kabisa. Kapesa kidogo alikuwa anampa, alikatumia vizuri sana. Akajenga kanyumba kako namna hivyo, kwa kuwa kapesa kalikuwa ni kidogo. Bwana abarikiwe sana. Sasa alipofikisha miaka 70, akaenda kwa wale wazee akamwambia, jameni, nimechoka kazi, mniache nirudie nyumbani nipumzike. Wakamwambia, mzee, hatujapata mtu kama wewe na uko na nguvu, kwa nini si uvumilie uende mbele mpaka 80? Akasema nimechoka. Wakasema sasa tuna mradi mwingine wa kujenga nyumba ya polisi, si utusaidie ujenge ile? Akasema nimechoka. Wakamwambia tafadhali, hii mradi moja. Ule mjamaa akaenda akajenga huyo mradi akaumaliza. Wakamwambia sasa kuna mradi mwingine wa kujenga nyumba za walimu, na akakataa kabisa. Sasa hapo pale wakasema sasa tumejua ya kwamba umefanya nini? Siwasikie, umefanya nini? Umechoka. Sasa kuna nyumba moja ya mtu mkubwa tunataka utujengee. Nyumba moja tu, si mradi mkubwa, nyumba moja tu. Na ukimaliza hiyo,